And I want to tell you people of Malaba, you are learned. Nyinyi ni watu ambao mko na akili timamu. I want to tell you, if matters of the youth were taken to a meeting, then PK Salasya will be the agenda. If matters of the youth will be taken to the market, then PK Salasya will be the vendor. If the matters of the youth were taken to a football pitch, then PK Salasya will be at the center. If matters of the youth were painted on a wall, then PK Salasya will be the painter. And if matters of the youth were written on a letter, then PK Salasya will be the center. Asanteni sana.
Come 2027, we are going to punish the leaders, not because they are bad leaders, but because they are in a bad political party that doesn't have the interest of our people. Mimi Peter Salasya najua kukaa na wazee. Mimi Peter Salasya najua kukaa na wamama. Najua kukaa na vijana. Na najua kureason na kila category of the people. Na hiyo ndio kitu ambayo hao watu hawataki kusikia vijana wanataka nini. Na agenda ni moja. Sisi kama jamii tumedharauliwa sana. Ni kwa sababu we have never been united. Hatujai ungana kama jamii. Ndio unaona wabunge wengi ama viongozi wengi tumedharauliwa. Tukienda kule State House tunaenda tunarudi bila, wanarudi bila maendeleo. Ni kwa sababu wanajua, kwa sababu hatuko united, kila ghasia ya chama yote iko hapa. Ukitaka kuona ODM iko hapa, ANC iko hapa, Ford Kenya iko hapa, na yote takataka yote iko hapa. Na hiyo ndio tumesema ya kwamba wanajua ya kwamba hapa ndio mahali wanaweza fanyia chochote. Sasa tunataka tuanze kutangaza injili ya kwamba ikifika 2027 wakifikiria wanakuja kutupanga sisi, wapate kama tumeshajipanga. Na mimi nimeambia watu ya kwamba mimi ndio mbunge ambaye nimejulikana Kenya yote mzima. Kwa sababu wakati walipiga Didmus watu walinyamaza. Wakati walipiga Khalwale watu hawakuongea. Lakini wakati walipiga Peter Salasya ilikuwa hatari kwa usalama. Hiyo ndio imenipatia nguvu ya kwanza kutembea katika Western Kenya yote mzima ni kuwashukuru. Nikisema ya kwamba for the last 20 years watu wetu tangu waunganishwe na Masinde Muliro, alafu baadaye wakakuja kuunganishwa na Wamalwa, kijana Wamalwa, hakuna kiongozi yeyote ambaye ameweza kuweka pamoja na kuongea na sauti moja. Na maybe nikaona kwa sababu nikapata ndoto na ikaniambia, wewe mtoto mdogo wewe ambao watu walikuwa wanadharau wewe Mumias ya kwamba huwezi kuwa mbunge, na wakasema wewe hata huna nyumba, hauna hata mtoto, hauna bibi, hauna nini, yote maneno yote. Lakini Mungu alikuwa amewekea mimi mafuta, na nikasema maybe hao watu hao walikuwa wananingoja mimi nikishachaguliwa huko niende niunganishe Waluhya wote ili ya kwamba tuongee na sauti moja. And that is why we have started this movement here. Unaona wakati mwingi sisi tunapigia wale kura, lakini wakati inakuja upande wa kugawana vitu wanatuacha sisi. Ukiangalia 2027 tulikuwa tunatembea hapa tunasema ya kwamba ati wakati watapiga tukiwa Azimio watakuja kutupatia ati treasury. Wakati wamepata Gen Z ikapata through that wameenda wakagawa ya electricity wakapeleka huko. Wakati wamepata ya treasury wakapeleka huko. Wakati wa Fuliza wanaleta sisi hapa. Sasa that's why ndio nimeambia come 2027 we are going to punish the leaders, not because they are bad leaders, but because they are in a bad political party that doesn't have the interest of our people. Mimi juzi nimekuwa kule Bungoma, nikaambia watu wa Bungoma, sisi tunakaa na watu wote. Tunakaa na Wajaluo, tunakaa na Wakikuyu, tunakaa na Wakamba and everybody. Ndio tumesema kama barabara ni mbaya, ni barabara ya kila mtu. Kama ni hospitali hatuna, ni mbaya kwa kila mtu. Kama hatuna electricity, ni sisi sote. And that is why we must speak as one voice, whether you are whichever clan or wherever tribe, bora uko katika Western Kenya, ili hiyo sauti ikaweze kutuletea hospitali mzuri, maji, ituletee mabarabara na industrialization. Na pia mimi nimejiuliza kama watu kama kina Burkina Faso, mimi 2027 nitakuwa na miaka 35. Fedha ndio kwamba ikura president wa Kenya. Na mimi najiuliza kama kuna ile nchi ya Burkina Faso mtoto wa 34 years anakuwa rais wa hiyo nchi na analainisha maneno. Na hao watu ambao tumewapatia kura kwa miaka mingi bado hawajajua watoto wetu kila mwaka. Saa hii watoto matajiri siku hizi hata maskini anasomesha mtoto. Wale ambao saa hii tuko na watoto karibu milioni 4 ambao ni wasomi and they don't have a job. Ndio umesikia juzi wabunge wakisema that the young people, they are bitter. The problem is that hawana kazi. The little Slip inakatwa. And that is why mimi kama Peter Salasya nikipata, kama ningekuwa rais ama ningekuwa rais wa Kenya, nitakuwa kama wakati wa Moi. Sitakuwa dikteta, lakini nasema nitakuwa kama wakati wa Moi. Kwa sababu ile wakati hatukuwa tuna import vitu, tulikuwa tunaona kama suti, nguo ukivaa ni ya Kenya, ukiona bag ya Kenya, ukiona sijui sigara ya Kenya, ukiona sijui nini ya Kenya. And we used to import things. Lakini leo hii kila kitu tuna import. Mpaka sasa saa hii tunataka kuanza kuexport watu, watoto wetu wanakufia kule Saudia, wanashindwa, hata tunashindwa kuleta bodies. And that is the problem you are having as a country. Hii ndio inafanya vijana wanakasirika. Ndio mimi nasema ya kwamba mimi kama nenjenda Mkenya mno barabara mambo ramu. Peter Salasya tumemeji sana cha governor. No, president. Ah, makwa no kukaza Kenya ino bara bebe, bara kukaza Kenya ino. And Kenya will be the happiest people. Kwa sababu mimi Peter Salasya najua kukaa na wazee. Mimi Peter Salasya najua kukaa na wamama. Najua kukaa na vijana. Na najua kureason na kila category of the people. Na hiyo ndio kitu ambayo hao watu hawataki kusikia vijana wanataka nini. And that's why wanatumia ile mentality ya kitambo. Na wajui watoto hawa wako katika digital era, wanasoma mambo mengi. Ndio unaona sasa saa hii kazi ambayo imebaki wanaenda kwa vieta. Sio kwa kupenda kwao. Ni kwa sababu hawana kazi. Kazi ambayo imebaki maybe ya pikipiki.
Sisi tumeona wakati kulikuwa na maandamano ya Gen Z hapa Malaba, nyinyi mlijitokeza kusimama na mwananchi. Kukatokea vijana ambao wakasema wanatetea vijana, tukawaheshimu, tukawaweka mbele. Lakini cha kushangaza tuliwaona hao vijana wameitwa State House, wengine wanakimbia kwa mandege. Sasa sisi tukashangaa, na ndio kwa maana tukasema lazima tukuje nyumbani kama jamii, tuangalie kijana ambaye anaweza enda Kisumu aongeleshe watu na akubalike, aende huko kwa Wakikuyu aongeleshe watu akubalike, aende Mombasa aongeleshe watu akubalike. Na tukaona ya kwamba huyo kijana ambaye hatanunuliwa, hataitwa State House apewe chai ya shibe, hatapewa pesa kuwauza nyinyi, ni mwingine, si mwingine bali ni PK Salasya. Ndio kwa maana sisi tunatembea na yeye. And I want to tell you people of Malaba, you are learned. Nyinyi ni watu ambao mko na akili timamu. I want to tell you, if matters of the youth were taken to a meeting, then PK Salasya will be the agenda. If matters of the youth will be taken to the market, then PK Salasya will be the vendor. If the matters of the youth were taken to a football pitch, then PK Salasya will be at the center. If matters of the youth were painted on the wall, then PK Salasya will be the painter. And if matters of the youth were written on a letter, then PK Salasya will be the center. Asanteni sana.
Haya, watu wa Malaba, Emuria Koliae, Emuria Koliae. Bas, mimi naitwa Mkasa Elkons, natoka Marachi West, na sisi tumesema ya kwamba mara hii tunatembea na kijana mwenzetu anaitwa PK Salasya. Kuna kingpin mwingine kama sio PK Salasya? Nataka niimbe tu wimbo moja. Tumeteseka sana kwa viongozi wazee, wacha wafunge waende daima. Tumeteseka sana kwa viongozi wazee, wacha wafunge waende, wacha hao wafunge waende. Nione mkono ya PK. Asanteni sana.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.